Na familia za wakimbizi wa ndani kwa ndani walioathiriwa wakati wa vurugu za mwaka wa 2007 na mwaka 2008 wametoa wito kwa serikali kufuatilia na kutoa usalama wa kutosha katika maeneo yaliyoathiriwa na vurugu wakati na baada ya uchaguzi wa Agosti 8.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Peter Tena, familia hizo za IDP zimetoa wito kwa jenerali wa polisi kuhakikisha kuna usalama wa kutosha mashinani ili kuepuka kuhamishwa kwa wakazi kutoka manyumbani mwao.
As a Kenyan citizen and as an IDP and as a patriot Kenyan, we request our Inspector General of Police to be vigilant in the following areas: Laikipia, Uasin Gishu, Baringo, Trans Nzoia, and also this Nakuru, even here Nakuru County, those ones.
Aliongeza kusema wengi na wale waliotoka maeneo yaliyoathiriwa na ghasia hizo wana mipango ya kuhama kwa kuhofia usalama wao.
Babu, hizi mashamba zimetoka 170 parcels of land. Tunaomba Director of Public Prosecution afanye thorough investigation ili tuweze kupata zile mashamba zile zingi. Kadhalika, kuna watu wamepatiwa shamba mara 5, 10 ili liwe confiscated. Unajua kuna sheria ilipitishwa na Attorney General wetu wakati wa NYS scandal. Hiyo sheria ukipatikana umeiba, Your properties are repossessed by the government and returned to the right person.
Nikiripotia MBCI taarifa, mie ni Ruth Chege.